Kwanza nianze nami kuungana na walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya ambavyo vimetuwezesha kushiriki leo kwenye jukumu hili la ufungaji mafunzo ya operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pili, nami niungane na walionitangulia pia kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa kuweza kutimiza majukumu yake. Aidha, niwashukuru Mkuu wa Majeshi na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa uwakilishi wao eneo hili kupitia wakuu hawa ambao wamekuja kushuhudia ufungaji huu wa mafunzo. Lakini kwa aina ya kipekee nimshukuru aliyokabidhiwa kipande cha ardhi ya kanda ya Kusini, Brigadier General Feruzi. Lakini niwashukuru wote mliopata mwaliko na mkaamua kuja kushiriki nasi. Nimpongeze sana kamanda kikosi na wakufunzi wote kwa kazi kubwa na nzuri ya kuwaandaa vijana hawa. Lakini niwapongeze pia ndugu, jamaa na marafiki kwa kuja kushiriki kwenye shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo ya vijana wetu ambayo wameifanya kwa zaidi ya majuma 16. Lakini kwa aina pekee ni vipongeze pia vikundi ambavyo vilikuja mbele yetu kufanya maonyesho mbalimbali, kwa hata jumuishi, kwaya, kufunga na kufungua, ngoma ile ya Kingoni. Nawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri hiyo ambayo kikosi kimefanya cha kuwaandaa vijana hao. Leo mmekula kiapo mbele yetu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yawezekana mkakiona ni kiapo chepesi, lakini mmeahidi pia mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mtailinda Tanzania kwa hali na mali. Niwasisitize na kuwaomba mkakiishi kiapo hicho kwa sababu kina maana kubwa, na ukikengeuka unaweza ukawa unajifikiri unakengeuka kwangu, lakini Mwenyezi Mungu ameshuhudia kupitia sisi. Kwa hiyo niwaombe mkaishi kwenye kiapo hicho. Yuko mwanafalsafa mmoja anaitwa Abraham Lincoln. Yeye alikuwa anazungumzia juu ya storm, kwa maana ya kimbunga au kwa maana ya tufani. Sasa aliyasema maneno haya kwa Kiingereza, anasema once the storm is over, you won't remember if it was there, you won't remember how you managed it, and you won't even remember how you survived. But one thing is really certain: if that storm is over, you won't be the same person as you walked in. End of quote. Kwa mafunzo haya there was a lot of storm, yani vimbunga humu vilikuwa vingi vingi vingi. Kuna wakati mlitaka kukata tamaa, kuna wakati wengine mlitaka hata kunyosha mikono juu kwamba sasa basi. But today the storm is over, na wengi wenu hamwezi hata kukumbuka mmesurvive kwa njia zipi. Maana yake ni kwamba mnatakiwa kuwa wavumilivu, kuwa wasikivu na watu wenye nidhamu ya hali ya juu. Hicho ndio kilikuwa kipimo chenu kilichowafanya leo Mnatoka kwenye hiyo storm mkiwa hamuamini kwamba mmesurvive. Kwa nawapongeza na washukuru, lakini tunawatakia kila la heri. Kubwa ambalo ningetamani kulisisitiza ni kujiepusha na vyote vile ambavyo vinaweza kwenda kuharibu ndoto zenu ambazo nyinyi wenyewe mnazo, wazazi wenu wanazo dhidi yenu, na taifa lenu linayo ndoto dhidi yenu. Ili uweze kutimiza ndoto zako, ndoto za wazazi wako na ndoto za taifa, ni lazima ujilinde na kujiepusha na kila kitu ambacho kinaweza kwenda kuharibu ndoto hizo. Nimalizie tena kwa kumnukuu Abraham Lincoln aliposema, "If I was given an 8 hours to chop a tree, I will only use 6 hours to sharpen my axe and only 2 hours to cut that tree." Matayarisho yote mliopita ambayo ni zaidi ya mwezi mmoja, kazi ya masaa mawili mlioifanya kwa umahiri mkubwa na uzuri mkubwa ulioonekana umetokana na kunoa shoka hilo kwa masaa 6. Kwa hiyo nawapongeza, nimefarijika na paredi na kila mlichokionyesha hapa inaonyesha mmeiva. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke rasmi kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea operation miaka 60 ya JKT hapa 842 kikosi cha jeshi yamefungwa rasmi leo tarehe 9 Mei 2024. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naitwa Brigadier General Solotina Bernard Nshushi. Ni mkuu wa ustawi jeshini kutoka makao makuu ya jeshi Dodoma. Mgeni wetu rasmi. Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu la Tanzania, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Aidha, ameona ni vyema nimuwakilishe kushuhudia shughuli nzima ya ufungaji mafunzo haya. Lengo ni kuona ni jinsi gani vijana wameiva katika mafunzo haya ya awali ya kijeshi. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru na kumpongeza kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri ya kutoa mafunzo kwa vijana. Naelewa kuwa vijana hawa wametoka maeneo mbalimbali wakiwa na tabia, mienendo, elimu, dini na makabila tofauti. Lakini weledi wa wakufunzi katika kufundisha umewafanya vijana kuwa wamoja, jambo ambalo ndilo lengo mojawapo la kuanzishwa kwa mafunzo ya vijana wa kujenga taifa. Hongereni sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wote kwa kukubali kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliyofundishwa. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmejitendea haki wenyewe, JKT, jamii mliotoka na taifa kwa ujumla. Pia niwasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyowasababishia matatizo ya afya. Afya ni mtaji wa kila mmoja. Kwa hiyo mjenge hiyo tabia ili mjiepushe na matatizo ya afya ya mwili na akili. Mkumbuke kuwa vijana Ni taifa la leo na kesho.
Kwanza niwapongeze wahitimu wa leo wa operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, hongereni sana. Nitoe neno moja la salamu tu kwamba tumezaliwa, tumekuwa, tumesoma shule na tumefanya mafunzo haya na leo tumehitimu. Tumekuta nchi ina umoja, ina mshikamano, ina ushirikiano. Nyinyi kama vijana lazima tuwenze. Tumeelewana eh? Nimesema mmekuta nini? Mnaweza mkarudia. Mmekuta nini wakati wa kuzaliwa mpaka mmefanya mafunzo leo? Mmekuta nchi inaendaje? Eh? Mmesahau eh? Mmekuta nchi ina umoja. Turudie. Ina umoja, mshikamano, ushirikiano. Tuulinde.
Naitwa Kanali George Barongo Kazaura ambaye ndo mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere kwenye siku hii ya leo. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere, napenda kukushukuru wewe mgeni rasmi na wageni waalikwa wote kwa kuitikia mwaliko wetu na kuja kuungana nasi hapa leo hii. Lengo kuu la kuwepo hapa leo ni kushuhudia shughuli hii muhimu ya ufungaji wa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, wakihitimisha safari yao ya kimafunzo iliyochukua muda wa majuma 16 mfululizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuwapongeza wanakikosi wote wakiongozwa na kamanda kikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo haya. Hadhara hii imefurahishwa na gwaride kama sikosei na maonesho yaliyofanywa na vikundi mbalimbali kama mlivyoona. Hii imedhihirisha kuwa vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na JKT. Wanakikosi wametekeleza kikamilifu majukumu makuu matatu ya JKT ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya vijana wa kujitolea operation miaka 60 ya JKT yalianza rasmi tarehe 27 Disemba 2023 na yamefanyika kwa muda wa majuma 16 mfululizo. Vijana wamejifunza masomo mbalimbali yakiwemo mbinu za kivita, ujanja wa porini, usomaji wa ramani, usalama na utambuzi, kupambana na majanga, silaha ndogo ndogo, kazi za mikono pamoja na uzalishaji mali. Lengo likiwa kukuza moyo wa kizalendo na kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Tanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya JKT pamoja na kuwa ni sehemu ya uzalishaji mali katika taifa letu la Tanzania. Mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa mawazo ya mwasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa. Baba wa Taifa aliwahi kusema, maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo, kutumia mafunzo walioyapata vijana wanatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo. Mafunzo haya mlioyapata, mmekuwa tayari kulitumikia taifa na kulilinda popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, kujiamini. Hivyo basi, Mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi. Serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, ndio maana imeendelea kuliongezea JKT uwezo ili vijana wengi wapate nafasi ya kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Niwatake vijana mkaelimishe wadogo na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa pindi wapatapo fursa ya kujiunga na mafunzo ya JKT wawe tayari kufanya mafunzo haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uzima na kufanya tukutane mahali hapa leo kwa shughuli ya kufunga mafunzo ya vijana wetu wa operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vile vile nitumie nafasi hii tena kukaribisha wewe na wageni wote mliofika katika sherehe hii. Kwa namna pekee naomba nikushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii licha ya wewe kuwa na majukumu mengi ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi unayokwenda kuifunga leo ni ya vijana wa operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lengo kuu ya mafunzo haya ni kuwajengea vijana hali ya uzalendo wa nchi yao, kuondoa tofauti za kidini, kikabila, uchumi na kielimu, na pia kufundisha uzalishaji mali na ulinzi. Ili malengo ya kozi yaweze kutimia, vijana hawa wamefundishwa masomo mbalimbali ya ukakamavu na ujasiriamali ambayo yamewajengea nidhamu, uzalendo, kujiamini na utimamu wa mwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi hii imekamilisha masomo yaliyopangwa na kufundishwa kwa nadharia na vitendo na kufikia viwango vinavyokubalika. Na leo tumekualika ili uje kuhitimisha mafunzo haya yaliyochukua muda wa majuma 16.
Kwa majina naitwa Service Girl Imani Moses Corneli, ni mmoja wa vijana ambao wamehitimu hapa 842 JKT Mlale. Siku hii ya leo ni muhimu kwetu, tumefanikiwa kufuzu mafunzo ambayo yamechukua muda mrefu kwetu kutimisha. Nimejifunza mengi kupitia mafunzo haya, nimejifunza kwa kamavu, nimejifunza heshima, tabia njema, uzalendo, ushirikiano na umoja. Kuna nadharia hasi ambazo zilitokeza huko mtaani, uraiani kwamba mafunzo haya hayawezekani hasa kwa mabinti. Lakini mimi ni mmoja wa mabinti hao ambao tumeweza kufuzu, ambao nimeweza kufuzu mafunzo hayo. Ukiweza kujitoa kwa ajili ya taifa lako wewe kama binti, basi unaweza kufuzu mafunzo haya kwa ukamilifu. Na washauri wazazi na ishauri serikali kwa pamoja tuweze kuongeza msukumo chanya katika kuhimiza vijana waje katika mafunzo haya. Ni muhimu kwa kila kijana kuweza kukamilisha mafunzo haya kwa ajili ya taifa letu.
Kwa majina naitwa Serviceman Bashiru Hamisi Salum, ni miongoni mwa vijana wahitimu katika mafunzo haya ya Operation miaka 60 mwaka 2024. Kiukweli nimekuwa na furaha sana siku ya leo kwa kuweza kuhitimu mafunzo haya, na pia nimeweza kufaidika au kupata faida nyingi sana baada ya kujiunga na jeshi hili, ikiwemo kuwa na ukakamavu, nimekuwa kujengeka kwa mahusiano bora baina yangu mimi na vijana wenzangu, pia vile vile kujifunza swala zima la uzalishaji mali. Na ningependa kuwashauri vijana wenzangu waweze kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, japokuwa kumekuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yanasema huko mtaani ya kwamba si wote ambao wanaweza kujiunga na jeshi na kuweza kumaliza mafunzo haya. Kiukweli mimi nimejiunga na wapo wenzangu wengine ambao wamejiunga, na hatimaye leo hii tumeweza kumaliza mafunzo haya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.